Joseph Magufuli ameingia madarakani ana deni kama aliloingia nalo Mkapa. No wonder Mkapa na Magufuli walikuwa na bondi fulani, kama mliofuatilia vizuri, bondi fulani. Wamekwenda, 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 na hapo yako mambo yalijitokeza wakati Magufuli anaongoza kutoka 2015 mpaka 2020. Hii story tutaweza kuifanya kwa sehemu leo. Watu wengi walimwekea vigingi, kumpangia michongo hapa, kumtengenezea fitina huku, kumtengenezea fitina huku, kumtengenezea fitina huku. Siku moja haya maneno nayasema, waliokuwepo tulikuwa kwenye mkutano wa vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Idi Nyundo Temeke. Niko katikati ya kutoa darasa, rais anapiga simu, wewe uko wapi? Nikasema niko kwenye mkutano wa vijana hapa Idi Nyundo Temeke. Akasema njoo sasa hivi. Nikamwambia wale vijana, jamani, samahani, nimeitwa mara moja na ni lazima niende sasa hivi, mnisamee, naomba baada ya hapa ni muendelee. Nimekimbia mpaka Ikulu. Ikulu moja kwa moja nasubiriwa annex. Annex ni nyumba ya rais ndani ya Ikulu. Nimeenda pale. Ehe, haya. Kina Msigwa walikuwepo, msio na wasiwasi. Haya anayasema ni yale ambayo naweza kuyatamka na sio siri. Msigwa na timu yake yote ya wasaidizi pale Ikulu walikuwepo. Tumeingia annex, tumeingia ndani. Wametolewa wote wale jamaa, kina Msigwa na wenzake nje. Tumebaki mimi na ndugu Magufuli. Kanisimulia maneno ya namna ambavyo anahujua, anatengenezewa maneno ya uongo. Kipindi kile wameanza kutengeneza kusema, bwana mmoja anasema bwana akatoa hoja, ilikuwa sio bungeni, anasema rais, tuongeze miaka kutoka 5 mpaka iwe 7. Yani tutoke miaka 5 mpaka 7. Sasa unajua mara nyingi unaona kwenye CCM kama mtu anaongea ugundue haya maneno yanaweza kuwa ya kwake au katumwa. Kwa kipindi kile sasa ananiambia mimi bwana sijamtuma, lakini wanataka kutengeneza mazingira kuonesha mimi ndiye nataka kutengeneza hivi vitu, lakini si kweli. Akasimulia yule ndugu Magufuli vitu vingi, nikaona huyu bwana mbona sasa ni mtihani mkubwa hivyo. Tumemaliza, wakina Msigwa wamekuja, nikatoka pale pale nje nikafanya mazungumzo yaliyokwenda kwenye habari jioni, nikamwambia Watanzania, rais ameniambia leo hana mpango wa kuongeza muda wake wa kukaa madarakani. Kwenye Chama cha Mapinduzi, kama ukifanya kazi nzuri ndani ya muhula wako wa kwanza, unaweza kupewa nafasi nyingine kwenye muhula wa pili. Chama kinaweza kukupa, sio automatic. Katiba inasema unaweza kugombea vipindi viwili, lakini hiyo ni subject to kukubalika kwako ndani ya chama kutokana na kazi ambayo umefanya na kutokana na wakati. Mwaka 2000 sio mwaka wa regime change. Kama rais kafanya kazi nzuri, hakuna mazingira tofauti, anaendelea. 2005 ni mwaka wa regime change. Mwaka 2010, na hapo chama kimepata mtikisiko mkubwa. Mtakumbuka mwaka 2010 hata mchakato wa kwenda kugombea ulikuwa nje ya chama kabisa. Wana CCM wenzangu, tumweke Mungu mbele, mtakubaliana mimi. Nani walisambaza fomu za mgombea mwaka 2010? Nani? Kama haikuwa familia ya mgombea? Au hichi ni kitu nakosea kusema? Ninazungumza kama mwanataaluma leo hii wa mambo haya mbalimbali ya nchi yetu, political economy na vitu kama hivi. Ehe, na natumia uhuru wangu wa kuzungumza ili kufanya tuwe na mjadala kabla hatujaingia kwenye uchaguzi unakuja. Na kama watu watashupaza shingo tu kwa sababu wanataka lao jambo, basi tujue hawa wameamua, ili na sisi tuamue vinginevyo. Kwa hiyo nikawaambia Watanzania, hana huo mpango. Ule muda amekubaliwa wa kikatiba ni vipindi viwili, lakini chama ndio kitaamua apewe muhula wa pili au la. Ilipofika 2020 tumezungumza kazi kwa kweli, nyinyi Watanzania ni mashuhuda. Yako mambo hayakupata kuwepo hapa Tanzania, yalifanyika vizuri sana. Nani waliyafanya? Aliyafanya John Pombe Joseph Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan kwa pamoja, mmoja rais, mwingine msaidizi wake mkuu, makamu wa rais. Tukatangaza fomu, mimi ndo nilitangaza.
Sikutangaza fomu moja. Nilisema ratiba ya kuchukua fomu itakuwa hii, wanaotaka fomu watakuja, watakwenda, na baada ya hapo mchakato utaendelea. Wana CCM huwa wakikuheshimu kwenye ngazi hii ya urais wanaweza wasijitokeze, lakini si kwamba mimi nilikuwepo, kwamba watu watanyimwa fomu wakija, ni uongo mtupu. Huku chini mara nyingi ukisikia mtu mgombea peke yake, nongwa katengeneza huyo mazingira aonekane peke yake. Kwanza sio kitu cha kujivuna kwamba eti nimeonekana peke yangu. Maana wewe kwenye eneo lina watu wanafika 300,000, wewe peke yako unaonekana unaweza kujua uongozi, wewe peke yako ndio unaweza kugombea. Hapana, wana CCM kataeni hizi sanaa ambazo hazina kichwa wala miguu kwenye chama chetu. Chama chetu kinaheshimiwa na watu, wanatuheshimu na kutupenda. Tusijishushe kwenye level ya demokrasi hii ambayo bogus kabisa, hakuna mtu anaweza katuelewa. Na nasema haya kwa uchungu mkubwa, kwa moyo mkubwa, kwa unyenyekevu, tusikubali vitu kama hivi. Tumefanya mchakato, tumeingia kwenye manini, tumemaliza, tumekwenda. 2020 sio muda wa regime change. 2025 ni regime change. Magufuli mwenyewe kaongea, ikifika mwaka 2020 hatutakuwa na utitiri wa wagombea. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumekubaliana jambo moja mwanzoni kabisa mwaka 2015. Mzee Warioba yupo, atathibitisha hiki ninachokisema. Mzee Warioba alimaintain msimamo wake kwamba katiba ni muhimu sana, na mara kadhaa, sio mara nyingi, mimi nilikuwa go between Mzee Warioba upande mmoja na mgombea Magufuli upande wa pili. Mzee Warioba anasema mwambie mgombea katiba. Nitawaambia jibu moja Magufuli aliwahi kusema, akasema Polepole, mwambie mzee anielewe, hapa sijapata urais. Nikianza kuongea mambo ya katiba mpya saa hizi, kwani nyinyi hamjui waliozuia katiba mpya ni nani? Nikianza kuzungumza katiba mpya hapa, hawa wana uwezo wa kuungana wote wakanizuia. Saa hizi ni kama niko naoga mtoni, kaptula na shati langu liko kule nje. Hivi nianze kuongea katiba mpya, wakichukua kaptula na suruali nitatoka humu mtoni. Huu mfano alinipa vile vile, nimemrudishia story mzee Warioba, akashinda 2015. Imefanyika tathmini, tukasema kwa nini tulishindwa kupata katiba mpya? Utagundua ubinafsi wa viongozi. Kwa sababu gani ubinafsi wa viongozi? Kwa sababu kile kilichokuwa wananchi wamesema tuwatie kitasa cha kutosha cha maadili na miko ya viongozi ndicho walichoondoa. Kwa viongozi ndio tunakuwa sisi tuwashikishe adabu, ili siku tunaandika katiba hakuna mtu ataweka mikono yake michafu hapo. Ndicho kilichotokea. Magufuli ameingia, watu hawajashikishwa adabu kwenye nchi hii. Tuwe wa kweli wa rohoni. Kila mtu alikuwa kama ofisini. Mimi nilifanya kazi serikalini chini ya Magufuli. Unaweza ukatizama ile picha ya Magufuli hivi ukajisikia kuna mafaili hujamaliza kusaini, ukaanza kukimbia kusaini. Ukitazama picha ya Magufuli hujasikiliza, utakimbia kwenda kusikiliza watu. Tulianza kutengeneza nidhamu, ina element ya woga. Tunamuogopa Mungu, lakini nidhamu ina ka element ka woga kwamba nisipofanya hivi nitachukuliwa hatua, nitapewa adhabu, nitapewa adhabu. Kwa sio uoga ule wa Mungu, hapana, ni uoga wa adhabu. Nidhamu, kuna ka element ka kujua nisipofanya hivi nitachukuliwa adhabu. Na Magufuli alifanikiwa sana kwenye hilo eneo. Kaendelea, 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 na mpango wake ulikuwa shikisha adabu miaka 5, toa maendeleo kwa watu. Katiba anaandika rais anayeondoka. Kwa kutoka 2020 mpaka 2025 ndio ilikuwa design ya kupata katiba mpya. Magufuli anaondoka. Mungu akampenda 2021, yani miezi mitatu kalenda hii 2021 imeingia. Sasa yale yalikuwa yamepangwa pale tena, mimi nitasema sasa hapo mimi ndo nakurudisheni ninyi mnaofuatilia kipindi saa hizi, lakini ninachosema hapa saa hizi ni kwamba sera zetu zilizotuingiza madarakani zilikuwa mwaka 2020. Kwa aliyekuwa anasimamia sera, ilani na maelekezo mengineyo, haya ni chama kinasimamia. Kweli mazingira ni tofauti, lakini mwelekeo wetu wa kisera na kiutendaji uko pale pale. Ndio maana yako mambo yameandikwa kwenye ile FYDP, Ile development plan ya 2021 2022 na mpaka 2025 2026, yako mambo mle ndani tulikubaliana yatafanyika kipindi hiki. Mimi nitawauliza, yalifanyika mengine au hayakufanyika? Kwa unyenyekevu mkubwa. 2025 inafika, pop, hii hapa. Desturi yetu, anayebadilika pale sio chama. Chama kinabaki pale pale kwenye msimamo wake, kwenye kalenda yake. 2025 ni mwaka wa kumwaga oili, ni mwaka wa kufanya regime change. Regime change haifanyiki. Sasa nini kimetokea? Kundi la mtandao halijawahi kuondoka, lipo hata leo, na mtanisamehe kwa kusema hivi, mengi tunayoyaona sasa msingi wake ni kundi la mtandao.